Kama mnavyojua, kulikuwa na wito wa kurudi tena leo polisi saa 1 asubuhi kwa ajili ya mwendelezo wa mahojiano kuhusiana na matukio yaliyotokea wakati wa uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Kinondoni. Kama mnavyofahamu, mimi sikuwepo, wenzangu walikuwepo, walishahojiwa, na baada ya kufika pia nimehojiwa kwa makosa ya kufanya mikusanyiko isiyo halali wakati tunajua kilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Kwa upande wangu nimejaribu kuelezea matukio yote ya siku hiyo yaliyotokea, na kikubwa kabisa ambacho kilikuwa kinataka kujulikana kwa upande wangu ni kwamba ni kwa nini baada ya mkutano tulifanya maandamano. Kimsingi tulilazimika kwenda kuchukua barua zetu za utambulisho kwa ajili ya mawakala. Kwa hiyo tulikuwa ni viongozi pamoja na mawakala. Kwa kimsingi hapakuwa na maandamano kama picha au taswira inayotaka kujengwa katika jamii. Ilikuwa tu ni uzembe ambao ulifanyika kutoka kwenye tume ya uchaguzi kwa kuchelewa kuwapa mawakala wetu barua zao za kuwatambulisha katika vituo, na ninyi wananchi ni mashuhuda, siku iliyofuata ya uchaguzi walichelewa kuruhusiwa kuingia ndani ya vituo na kupelekea kuvuruga uchaguzi mzima. Kwa hayo ndio yaliyojiri leo, na tumeombwa turudi tena siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi huu. Nadhani itakuwa ni mwendelezo wa mahojiano kama hayo. Asanteni sana. Ambaye hakufika kwa taarifa ambazo nilizonazo ni mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mgonjwa mpaka sasa hivi yuko hospitali Arusha. Kwa anaendelea na matibabu, hakuweza kuhudhuria leo.